Niko na wabunge wenzangu tumeshirikiana tukasema kwamba tukifungua bunge, wameongeza hii kitu kama tuko nje ya bunge. Bunge iko kwa recess. So tukirudi next week, that is the first thing tunaenda kupigana nayo, kwamba it must be revised. Mambo ya mafuta, when we enter bunge after recess, our priority number one is to stop the levy ya fuel. Tutafute pesa mahali pengine. Kama waliiba, wasitusumbue sisi. Na wengi sana wamenyorosha vidole sisi kama watu wa handshake, wakasema kwamba you were there when the prices were being increased through VAT in parliament. Na nataka tuwaambie, these prices, it is punitive. Hakuna mtu ambaye anasherekea mafuta kupanda bei. Any commodity, not even just fuel, any commodity. Mafuta has become like the blood of a human existence. We let us tax the high net business people, the Safaricom, the Equity. Si hao ndio wanafanya biashara hii Kenya? So let's tax them and we save the common mwananchi mambo ya ku increase fuel.